Ya kuweza kuandaa kongamano mahali hapa lilikuwa ni jambo ambalo Mungu anatusemesha muda mrefu tufanye makongamano. Nilijaribu kuongea na Apostle Nixon, akaniambia hilo mbona naona kama barabara imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukajaribu kufanya na Mungu tunaamini anatuwezesha. Lakini kipekee ni kushukuru wewe mtu wa mahali hapa makao makuu. Tumekuta watu wanaandaa hapa na mmefanya vizuri sana. Lakini wewe pia ambaye umepata nafasi ya kuhudhuria kongamano hili, haukuhudhuria kwa sababu unamfahamu Mchungaji James, haukuhudhuria kwa sababu unasali GRM, umehudhuria kwa sababu Mungu ameandaa kitu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaamini kuna jambo la tofauti ambalo Mungu ataliachilia kwetu jioni ya leo. Kipekee nipende kuwashukuru kamati ya maandalizi ya makongamano. Mnaweza mkapunga tu mikono yenu. Mnaonekana kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ni washukuru sana. Tumetoka kwenye kongamano la kwanza, tumekuja kongamano la pili, linahitaji maombi na fedha, lakini tumetiana moyo ili kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele. Tunapomaliza hapa, tuna kongamano jingine tunaanza nalo kule Mbezi, na tulimwambia Mungu tutafanya makongamano nchi nzima. Tukitoka Mbezi tunaenda Tanga mwezi wa 4, tukitoka Tanga mwezi wa 4 tunaenda Dodoma, tukitoka Dodoma tunarudi Kivule. Tutakuwa na makongamano mwaka huu wote, kila mwezi tutafanya kongamano. Nisikilize mwanangu, Yesu alitoa gharama za uhai wake ili akupate wewe. Wewe hauwezi kutoa uhai wako kwa ajili ya mtu mwingine yeyote, lakini unaweza kujitoa kwa kadiri ya Mungu alivyokubariki kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi yetu ni kukubali kwenda kila pahali ili kuzitafuta roho zilizopotea, kuziimarisha roho zilizo dhaifu pia. Na tuko hapa kuimarishana. Mwambie jirani yako tupo kuimarishana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo endelea kutuombea na endelea kutuunga mkono kwa kadri Mungu atakavyokujalia. Wako watendakazi pale wana bahasha, unaweza ukaichukua bahasha yako ukaandika na namba yako ya simu. Siku ukijisikia kwamba unataka kuirejesha kabla ya mwezi wa 3 kwa ajili ya kongamano la kule Mbezi, hawezi kufanya peke yake. Biblia inasema ukitaka kwenda mbali nenda na watu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kushika maiki kuhubiri kila pahali, lakini unaweza kuhubiri injili kupitia kile ulicho nacho. So chukua hii bahasha, mtumishi wa Mungu atakuwa anatembea pale. Chochote Mungu atakachokujalia beba kwa imani. Mwenye haki anaishi kwa imani. Support kazi ya Mungu, tuendelee kwenda mbele. Kadri tunavyosogea kila mahali, tunaitangaza GRM kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kokote tutakapoenda ni GRM imeenda pia, na popote tutakapoenda wewe umefika, kwa sababu wewe ni mwanafamilia. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee napenda kukushukuru Baba kwa kutulea. Haikuwa rahisi kusimama hapa tulipo, lakini kuna namna ulikuwa na hekima na maarifa ya kusababisha tuendelee kuwepo. Lakini kipekee zaidi napenda kukushukuru mama Mchungaji Neema pale, unaweza kupunga mkono. Ya, ni mama yangu ambaye mimi siwezi kumsahau. Mimi nimeanza kuhubiri na vaa suruali zimechanika. Nimeanza kuhubiri sio zimechanika kwamba sina hela, yaani ndio fashion hiyo. Na angesubutu kuniambia hivi unakosea, ningeacha wokovu. Nilikuwa nahubiri nimevaa matisheti ya na watu, angesubutu kuniambia hiyo sio, ningeacha wokovu. Lakini alinilea kwa hekima mpaka hapa nilipofika. Ni mtu ambaye mimi ndani yangu ninamshukuru bila unafiki, kwa sababu Mungu alimwamini anaweza kunilea. Bwana asifiwe. Na mimi nakuombea moyo huo uendelee kuwa nao kwa watu wengi kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Funika macho yako tuombe. Baba, ninalibariki jina lako. Wewe ni mwema na mwaminifu kila saa na kila wakati. Tumekusanyika kusikia maneno yako. Tunaomba e Bwana, tupe masikio ya ndani. Tumesikia neno mara nyingi na wengine tuna miaka mingi kwenye wokovu. Tumesikia neno lako mara nyingi, lakini neno lako ni jipya kila itwapo leo. Tujalie masikio ya ndani ya kusikia hilo neno, lituvushe kututoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine, likaanguka kwenye udongo wenye rutuba, likazae matunda 160 kwa ajili ya utukufu wako. Ninakemea kila sauti zenye kutaka kuharibu sauti ya Mungu isiingie ndani yako, hazina nafasi kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu akujalie kulipokea neno hili katika hali ya kipekee na likabadilishe maisha yako, ukazae matunda sawasawa na kusudi la Bwana.
Asante Kristo, asante Mwokozi. Najikabidhi mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen. Hebu chapia Yesu tena makofi kama unao uhai. Kuna pasta wametoka Kivule, Pasta Eli nakuona pale, unaweza kupunga mkono pasta pale, na wengine waliniambia wako njiani, wakifika Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na aliyoko mbele. Naitwa mwalimu, mimi naitwa mwalimu na mchungaji James Jackson Kikoti. Kanisa letu ni The Gospel Revival Mission, tupo pale Kivule. Andika vikwazo unavyotakiwa kuvishinda ili uingie kwenye kusudi lako kwa wakati. Vikwazo unavyotakiwa kuvishinda ili uingie kwenye kusudi lako kwa wakati. Vikwazo unavyotakiwa kuvishinda ili uingie kwenye kusudi lako kwa wakati. Ndio somo letu tutakalokuwepo nalo leo. Walioko Kivule wanaelewa, tulikuwa na somo linalosema jinsi ya kuingia kwenye mifumo ya umiliki, lakini leo tunataka uweze kuvishinda vikwazo vinavyokuzuia usiingie kwenye kusudi lako kwa wakati. Vikwazo ni vizuizi vinavyojaribu kukuzuia usiingie unapopataka. Vikwazo ni vizuizi vinavyojaribu kukuzuia usiingie unapopataka. Vikwazo ni vizuizi vinavyokuzuia usiingie unapopataka. Ngoja nijaribu kwa lugha ambayo watu wengi wanaweza wakanielewa. Kuna mataifa, sikia, yamewekewa vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mataifa ambayo nasikia yamewekewa vikwazo yasiingie taifa fulani, na wewe ulikuwa umepewa mwaliko. Chukulia mfano, umepewa mwaliko wa kwenda kwenye taifa mojawapo, labda Marekani, Uingereza ama taifa lolote ambalo liko nje ya Tanzania, na ukapanga safari yako, ukaaga marafiki, ukaaga ndugu na jamaa, ukasema mimi naenda Marekani mwezi wa 4. Halafu ghafla unasikia nchi yako imewekewa vikwazo, watu wake hawaruhusiwi kuingia Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Vile vikwazo havipo kwenye taifa, sababu taifa halijawahi kusafiri. Kile kikwazo kinamlenga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Tanzania halijawahi kusafiri kwenda kokote, lakini kuna watu ambao walitakiwa kusafiri kwenda kwenye hiyo nchi, wamezuiwa lile kusudi walilokuwa wanalitaka lisitimie. Kama ulikuwa unaenda Marekani kwa ajili ya kusoma, utasubiri muda ambao nchi yako imewekewa vikwazo bila kusoma. Kama ulihitaji kwenda kuhubiri mkutano, watakanseli na watatafuta mhubiri mwingine, kwa sababu wewe umezuiwa usiweze kufika. Kama kuna watu waliandaa vitu kwa ajili yako, vile vitu hautavipata kwa sababu umewekewa vikwazo usiweze kufika. Vivyo hivyo watu walio na Mungu, Mungu ameweka makusudi ndani yao. Hakuna mtu aliyezaliwa kwa kupenda wazazi wake, no. Kila mtu aliyezaliwa amezaliwa kwa sababu Mungu alihitaji awepo. Bwana Yesu asifiwe. Haukuja duniani kwa mapenzi ya wazazi wako, umekuja duniani kwa makusudi ya Mungu. Mungu anapokuleta ana kitu alichoweka ndani yako, kila akitizama anahitaji kuona kinatimia. Wasomaji wazuri wa Biblia watajiuliza, kwa nini Yesu anatoka mbinguni anakuja duniani, anakubali kifo, anakubali aibu? Alikuwa anakuja kwa sababu anajua kuna watu amewaumba, amewaleta duniani, amewawekea kitu ambacho shetani anawazuia kisitokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu analo kusudi, lakini unatakiwa kusudi lako litimie kwa wakati ambao Mungu ameupanga. Vikwazo vina lengo la kukuchelewesha ama usiingie kabisa. Tufungue wote pamoja Biblia, kile kitabu cha Mhubiri. Fungua kile kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Kila mtu Mungu amempa kusudi, lakini wengi wetu makusudi Mungu aliyoweka ndani yetu hayatimii na mengine yanachelewa. Nini kinachelewesha? Tusiwe wale ambao Mungu anataka tu. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Anayesoma pastor. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza.
Kwa kila jambo kuna majira yake
Na wakati kwa kila kusudi chini.
na wakati upo kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Tafsiri nyingine tunasema kusudi alijabeba wakati, lakini wakati umebeba kusudi. Kusudi alijabeba wakati, ila wakati umebeba kusudi. Mipango uliyo nayo kuwa tajiri haijabeba muda, lakini muda umebeba utajiri wako. Kwa hiyo ukichezea muda, umelichezea kusudi lako, sababu kusudi ulilo nalo limebebwa na muda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kila wakati kwa kusudi. Kwa hiyo kila wakati kwenye maisha ya mtu umebeba kusudi fulani kwa ajili ya huyo mtu. Sasa usipotumia vizuri wakati na kusudi lako haliwezi kutokea. Ngoja nijaribu kwa namna hii, unaweza ukanielewa vizuri. Uliwahi kuona wakati fulani wewe ni mfanyabiashara, mnafanya biashara, mko watu wengi. Kuna wakati ambao mnapitia kipindi kigumu, hakuna mtu anayefanikiwa. Kila unayemuuliza, wewe mwenzangu, biashara zimekaaje? Anasema kwangu ni pagumu kweli kweli. Unamuuliza na jirani yako, anasema ni pagumu kweli kweli. Halafu kuna mtu mmoja katikati ya hao watu ambao wanaona hali ngumu kwenye biashara yake, anaona wateja wanamiminika, anaona wateja wanakuja kwenye biashara yake. Anajiuliza, wengine wanasema biashara ngumu, lakini yeye ugumu hajawahi kuona. Anaona wateja wanamiminika kwenye biashara yake. Kuna mahali fulani usije ukawaza unabarikiwa kwa sababu umeokoka. Usije ukawaza wateja wanakuja kwa sababu unasali JRM Kitunda. Usije ukawaza unabarikiwa kwa sababu unatoa sana zaka. Usije ukawaza kwa sababu ukifika kanisani ukawakusanya watu ukawauliza, wenzangu, mnaionaje biashara? Utaona mtu anayekesha kanisani anakwambia hali ngumu. Utaona anayefunga na kuomba kila muda anakwambia hali ngumu. Utaona watu wanaotoa zaka kila wakati wanakwambia hali ngumu. Lakini wewe unaona kuna vitu vinaenda, haviendi kwa sababu umekuwa mtakatifu kuliko watu wengine. No, Mungu ameweka huo wakati wateja waje kwenye biashara yako. Kuna kusudi ambalo anataka litimie. Wengine hawapati wateja, lakini kwako wanakuja sababu Mungu anajua katika huo wakati anahitaji utengeneze jambo fulani. So watu wengi huwa wakiona kuna mpenyo unatokea, huwa wanakaa kwenye kiti cha kujiona wamekuwa bora kuliko wengine, wamekuwa watakatifu kuliko wengine. Nataka nikwambie, Mungu anafungulia hiyo nafasi. Anahitaji kuona mipango uliyo nayo inatimia. Kwa hiyo ili mipango itimie, anasema naleta watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo wale watu wanakuja kwa sababu kuna kusudi la Mungu. Anahitaji wakati huo, sijui ni mwezi huu au mwezi ujao, sijui, lakini anahitaji huo mwezi kuna vitu fulani ufanye. Sasa kuna watu wengine ambao wakiona huo wakati mambo yanaenda sawasawa, wanatumia vile wanavyovipata vibaya, wanahisi ni mteremko ambao ulikuwa unamwaga maji siku zote. Ghafla wanakuja kuona ule mteremko umekata, wateja hamna tena. Anaanza kwenda kujaribu kufunga, anafunga mpaka anapata hasira, hakuna kitu kinatokea. Nataka nikwambie, Mungu anaachilia vitu kwa watu kwa kusudi na kwa wakati. Ukichezea wakati, kile kilichopangiwa juu yako kinapotea. Ngoja nijaribu kwa namna nyingine tena. Ngoja nijaribu kwa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kasome Biblia yako kama ni msomaji mzuri wa Biblia, utaiona ndoto aliyoota mtumishi wa Mungu Farao, na yeye ni mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Aliota ndoto kuna ng'ombe saba wamenenepa, akaota ndoto kuna ng'ombe saba wamekonda. Akatafuta tafsiri yake, maana yake nini? Alishindwa kuelewa tafsiri ya ile ndoto. Akaita waganga wakashindwa kumtafsiria. Akaita watu wenye elimu na ufahamu, alishindwa kumtafsiria. Mtu mmoja akasema, nilikuwa gerezani, nilimwona kijana ambaye aliweza kutafsiri ndoto zetu. Alisema mmoja atanyongwa na akanyongwa kweli. Akasema mimi utaniinua, na siku ile mfalme uliniinua kweli. Farao akasema kaniletea huyo mtu. Yusufu akatoka gerezani. Alipofika kwa Farao, Biblia inasema Yusufu akamwambia, ili wale ng'ombe saba walionenepa, maana yake ni miaka 7 ya shibe. Kwa hiyo ni wakati wa miaka 7 ya shibe. Akamwambia miaka 7 mingine itakuwa ya njaa, ndo wale ng'ombe ulioona wamekonda. Farao anajiuliza nafanyaje? Yusufu akamwambia usichezee wakati, wakati wa neema, kusanya vitu, weka ghalani, ili ukija wakati wa njaa utumie vile ulivyohifadhi. Maana yake ule wakati Yakifika ya 200 inakata. Sasa wewe nenda kwenye ile mita kaandike 200, alafu uanze kukinga, kuna sekunde zinahesabu. Wakati maji yanatoka wenzao wanakinga, wewe osha chupa. Ukiosha chupa maji yanatoka, ikiisha 200 yanakata, hata kama hujajaza kwenye chupa yako. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kuna vitu Mungu anaviachilia juu ya maisha yako, anahitaji kwenye huo wakati uvihifadhi vizuri. Usipohifadhi vizuri, maji yanakata na uyapati tena. Kuna watu wengi huwa wanahisi wamelogwa, kuna watu wengi huwa wanahisi kuna adui amewakamata, lakini walishindwa kutumia vizuri kipindi cha neema ambacho Mungu alileta kwenye maisha yao. Kila wakati kwa kusudi chini ya mbingu, kila wakati umebeba kusudi kwenye maisha yako. Ukiona watu wanakupenda, muulize Mungu kusudi lako ni nini mpaka watu wanipende. Mungu atakwambia cha kufanya. Ukiona kuna mahali unakubalika kuliko wengine, mwambie Mungu, kwa nini mimi napata kibali kuliko wafanyakazi wengine na elimu yangu ni ndogo? Mungu atakwambia kusudi lake, kwa nini amefanya uwe famous mbele ya watu wengi ambao wana elimu kukushinda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, sir. Sisi ni watumishi wa Mungu. Kuna mahali tunapita mahali pa ukame, halafu Mungu analeta watu ndani ya kanisa. Kuna watu wanakusapoti mtumishi wa Mungu uliyeko hapa, wanakusapoti sio kwa sababu wanahurumia shida zako, wanakusapoti kwa sababu wameletwa na Mungu, na Mungu amewawekea wakati, kama ni wa miezi miwili au mitatu. Anasema ikifika miezi mitatu, achana na huyo mtu, atakuwa ameshajipata. Mchungaji ulikuwa unaomba naomba spika, mchungaji ulikuwa unaomba naomba viti, mchungaji ulikuwa unaomba naomba vyombo. Kuna mtu anaingia kanisani, unaanza kuona, akikuona tu mchungaji anakusalimia, anapiga magoti, anasema baba na 200,000, anasema baba na 300,000. Usije ukasahau kama ulikuwa unamwambia Mungu naomba viti, usije ukasahau kama ulikuwa unamwambia Mungu naomba spika, kwa sababu hao watu wanaletwa kwa kusudi fulani waweze kulikamilisha. Okay. Sasa kuna shida kwetu sisi watumishi wa Mungu. Tunaweza tukaomba na tukipata vitu tunasahau kwamba tulimuomba Bwana atuletee. Kwa hiyo tunatumia kwenye mambo yetu, afu baadaye tunaenda kulia tena. Tunamwambia Baba tuko hapa, leta spika. Kumbe spika zilishakuja ukaweka mfukoni. Ukianza kuomba Mungu ananyamaza, upati kitu. Wakati umebeba kusudi. Kuna mahali fulani niliwahi kukutana na pastor mmoja, akaniambia unamuona yule mwanangu? Anasema yule alikuwa ananipa hela, lakini sijui humu ndani kuna wachawi. Sasa hivi hanipi hata 200. Yaani akiniona no, alikuwa hatoi kwa hiari yake. Mungu alimleta kwa ajili ya kusapoti kazi, wewe ukachezea wakati. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anampa hela, anampa hela. Pastor anasema nilikuwa napata hela, lakini sasa hivi hampi tena. Nataka nikwambie kuna watu mko hapa, mlikuwa mnasikia misukumo ya kufanya kazi ya Mungu. Mungu anawaruhusu mfanye, wakati ukiisha, yule aliyekuwa anapokea kama hajafanya alichotakiwa kufanya, Mungu ananyamaza. Na wewe utajiona moyo wa kufanya tena hauna. Sikufundishi iwe hivyo, lakini iko hivyo kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Unafanya vitu Mungu ameweka wakati wa mwisho. Kwa hiyo mimi nikiona mtu ananipenda nakaa vizuri na huyo mtu, natafuta Mungu na kusudi gani hapa, sababu najua kuna majira huyo mtu hatutaangaliana naye vizuri tena. Hiyo nina uhakika. Mtu anayesahau watoto wake, wazazi wake wako kijijini, wana vyoo vya miti, anakuletea 600,000, 500,000 wewe. Hakuletei bure, kuna kusudi la Mungu kwenye hiyo hela. So tumia vizuri mipango yako ya Bwana iweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mko hapa, kuna watu fulani walikuwa wanawasapoti, ghafla wakakata kuwasapoti. Na unajiuliza imekuwaje mtu uliyekuwa anacheka naye ukipiga simu sasa hivi anazima. Ukipiga simu unagundua kabisa huyu ameniblock. Na mwanzo haikuwa hivyo, hakutumia vizuri wakati. Kuna mtu anakusapoti ili ukafungue biashara yako. Kuna mtu anakusapoti ili uweze kufanya kitu fulani ambacho utaanza kuwa unakitegemea na kinaleta vitu kwenye maisha yako. Usifikiri mtu ataendelea kucheka na wewe muda wote. Mungu aliweka macho, saa nyingine kwa ajili ya kufurahi na saa nyingine kwa ajili ya kulia. Kwa hiyo watu walioko mbele yako kuna muda wa kucheka na kuna muda hawacheki na wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. So tumia vizuri ule wakati ambao Mungu amewaruhusu waje kwenye maisha yako. Fanya hivyo mwanangu, fanya hivyo, tumia vizuri wakati, wakati kwa kusudi, chini ya mbingu. Okay. Kuna wakati fulani ambao unaweza ukapitia mambo magumu, yaani unapita wewe kwenye mambo magumu sana, unapita kwenye mambo magumu kweli kweli. Na kwa wakati Mungu anasema umebeba kusudi. Wakati ambao unalala njaa, Mungu anasema umebeba kusudi. Wakati ambao unapigwa kwenye ndoa, Mungu anasema umebeba kusudi. Kila wakati kwa kusudi. Wakati ambao unatembea ndala zote zimekatika. Ujue kuna mahali fulani unaweza ukawa umeokoka mpaka unajitathmini.
Hivi Yesu yuko upande wangu au yuko upande wa rafiki zangu? So unatembea, unaweza ukawa na viatu, unatembea unaenda hivi, si kana kwamba unataka utembee hivi, soli zimeachia. Kwa hiyo ukiinua miguu na viatu na soli nazo zinainuka. Kwa hiyo huo wakati umefika kanisani, unajiuliza watu wanaimba step wanaruka, wewe unafanya hivi kwa sababu ukiruka soli zinabaki. Na huo wakati Mungu anasema umebeba kusudi kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi huwa wanashindwa kujua kusudi kwenye wakati mgumu. Watu wengi huwa wanalitumia ili andiko kutoka kwenye kile kitabu kile cha Isaya sura 43. Isaya sura 43 mstari wa 4. Watu wengi wanatumia hilo andiko wanapopita kwenye wakati mgumu, huwa wanategemea wao wasaidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Isaya sura ya 43 mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 4. Msomaji.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
Kwa sababu ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako,
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Mungu anasema hivi, kwa sababu ulikuwa wa thamani machoni pangu. Wa thamani kwenye nini? Ulikuwa wa thamani kwenye nini? Ulipitia majaribu lakini haukumwacha Bwana. Ulipita kwenye mambo magumu, haukumwacha Bwana. Mungu anajua uko peke yako, wanadamu wamekutenga kama alivyotengwa Ayubu. Lakini Mungu anasema pamoja na hayo nimeona unaendelea kukaa na mimi. Mungu anasema nitatoa watu kwa ajili ya maisha yako. Sasa watu wengi huwa wanahitaji mtu aje amevaa suti. Yaani akiwa kwenye shida akimwona mtu amevaa suti anahisi yeye msaada wa Bwana umefika. Na wengine wanauliza tu mtaa fulani uko sehemu gani? Ukifika unasema Bwana hajasemesha chochote, anaondoka. Mtu mwenyewe anaweza akavaa suti hana hata hela. Bwana Yesu asifiwe. Akakuomba na maji ya kunywa, ukamwambia kisima, akasema nakunywa hivyo hivyo. Lakini ndani yako ulivyomuona ukasema nahisi wokovu wa Bwana. Nataka nikwambie akili za Mungu ziko nje ya akili za wanadamu. Mungu anaposema nitaleta watu kwa ajili ya maisha yako, haina maana atawaleta watu tu kwa nje ambao wanaonekana wanaweza kukusapoti. Kuna watu wanakuja kwa nje hawana sifa, lakini Bwana anawaleta wawe daraja lako la kuvuka kwenda mahali fulani. Unasema mchungaji umejuaje? Unasema mchungaji umejuaje? Listen. Unaelewa habari za yule mwanamke wa Sarepta? Unaelewa habari za mwanamke wa Sarepta? Biblia inasema yule mwanamke alikuwa akiwa na mtoto mdogo na kulikuwa na njaa kwenye taifa zima la Israeli, sababu Elia alikuwa ameomba mvua isinyeshe. Kwa hiyo kulikuwa na njaa kubwa. Wasomaji wa Biblia wanaelewa, kulikuwa na ugomvi, mtu fulani walipatana na mwenzie wakasema, leo tunachemsha mtoto wangu, kesho tunachemsha wa kwako. Huyu akala wa mwenzie akaona hadi kesho kashiba, akasema wa kwangu naficha. Kukawa na ugomvi mkubwa. So njaa ilikuwa kubwa. Yule mwanamke wa Sarepta yuko kwenye njaa, amebaki na mkate kidogo tu ili ale. Listen, Mungu akamletea watu. Hilo andiko analosema na kuletea watu kwa ajili ya maisha yako. Akamletea mtu. Mtu aliyemleta ana shida kuliko yule mama, sababu yule mama alikuwa na kipande cha mkate, aliyekuja hata kipande cha mkate hana, ndo amekuja nyumbani mwake. Na Mungu anasema nakuletea watu kwa ajili ya maisha yako. Sikia, alipofika Elia anamwambia yule mama, mimi nina njaa, nipe nile. Yule mama anamwambia, wewe bwana mkubwa, wewe mtu mzima na ndevu zako, unaona nina kitoto kidogo namna hii, baada ya kunihurumia mtoto wale unataka kula wewe? Akasema, mama wewe nisikilize, mimi ni mtumishi wa Bwana, nimesema unipe chakula nile. Anajaribu kumuuliza, wewe hauna kitu chochote. Elia anamwambia, nchi nzima ina njaa, mimi mwenyewe niliomba kwamba mvua isinyeshe, nikadhani Bwana atakuwa ananiletea chakula. Kunguru alileta chakula akachoka. Kwa hiyo yule jamaa akawa na njaa, akaenda kwa yule mwanamke. Alipofika kwa yule mwanamke, mwanamke akafikiria kichwani, nataka hicho ndio ufikirie wewe. Akasema hivi, nikisema nile na mwanangu kufa tutafanya nini? Nikimpa mtumishi wa Bwana na yeye atakula, kama tunakufa tutakufa. Kama ni mtumishi wa Mungu na Mungu amemleta ana njaa kuliko mimi na mwanangu, basi ngoja tumpe yeye ale. Akampa yule mtoto akala. Biblia inasema alipokula, Mungu akamtumia mtumishi wa Mungu Elia, akamwambia mama, unga hautapungua kwenye chombo chako. Mtumishi wa Mungu akamwambia mama, mafuta hayataisha kwenye chombo chako. Mtumishi wa Mungu akamwambia mama, utaishi kwa neema mpaka mvua itakaponyesha. Mtumishi wa Mungu Akamwambia mama, kama heshima yako ilikuwa imepotea, watu wa mtaa mzima watajua chakula kipo nyumbani kwako. Listen, Biblia ilikuwa inasema watu walikuwa wanakula kinyesi cha mnyama, wanasikia pilau linanukia na mafuta, lazima walienda kwa yule mama. Siku ile waliokuwa wanamdharau yule mama walimsalimia kwa heshima. Nataka nikwambie kuna watu Mungu anawaleta kwenye maisha yetu, wanawezekana nje wakaonekana hawana sifa, lakini ndani yao wamekuwa daraja la kukutoa mahali fulani na kukupeleka mahali fulani. Ndio maana nakwambia jifunze kuheshimu watu. Jifunze kuheshimu watu. Nataka nikwambie kuna mti unauona mchanga leo uko pale nje, unaweza kupiga mateke unavyotaka, lakini siku moja unaweza ukafika mahali fulani na ule mti ukawa ulikatwa, ikawa ndio nguzo kwenye hilo daraja la wewe kuvuka. Uliuona kama mti, haukujua kama kesho itakuwa ni sehemu ya hatua yako kukanyaga. Bwana Yesu asifiwe. So jifunze kurespect watu, na kuna watu wanakuja kwenye maisha yetu kwa kusudi. Mimi nikiwa sina hela, ukaja kuniomba hela, huwa siwazi hali yangu ya kutokuwa na hela, huwa nawaza kwa nini Mungu amekuleta na anajua sina hela. Akili yangu huwa inaniambia kuna jambo Bwana anataka kutenda. Kwa hiyo hata kama nina shilingi 50 ndani, hata kama nina shilingi 10,000 ndani, oh, mke wangu anaelewa, anaweza tukakaa tukapika uji, lakini yule mtu akala. Nataka nikwambie kuna vitu Mungu anafungua, kwa sababu watu wengi wamekaa kwenye mtazamo wa kuzani Mungu akileta watu atawaleta wana sifa za nje. Mungu anasema mawazo yangu sio mawazo yako. Yule mama angemnyima chakula Elia, yeye na watoto wake wangekufa. Bwana Yesu asifiwe. Chakula wasingepata, na yule mama hata angelia namna gani angekufa, sababu miaka 3 ilikuwa inaendelea mbele, lakini kwa sababu alicheza na wakati, mambo yalibadilika. Na mimi nakuombea neema ya Kristo itakayo juu, Mungu akupe macho ya kuwatizama watu ambao Mungu anawaleta ndani yako kwa macho ya ndani, usiwatazame kwa nje. Inawezekana wamepauka, inawezekana hawana sifa, lakini Bwana anawaleta kwa ajili ya kukupeleka hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Unaelewa Elia, mtumishi wa Mungu Elisha alipokuwa anaenda Shunemu, Biblia inasema alipokuwa anaenda Shunemu alikuwa anapita, njaa inamuuma lakini amejaa upako. Anapita, mama mmoja akasema huyu jamaa anavyotembea itakuwa ana njaa huyu. Akamwambia, bwana mtumishi wa Mungu, njoo ule nyumbani kwangu. Mtumishi wa Mungu Elisha akaenda akala. Biblia ndivyo inavyosema. Akala mara ya kwanza na ya pili. Baada ya yule mama akaweka kikao na mume wake, akamwambia, baba watoto, huyu mtu anapita anapita na huwa anamsaidia chakula, lakini naona kitu cha tofauti, kama ana Mungu ndani yake. Unaonaje tumjengee nyumba, tumwekee kitanda ili aweze kukaa? Mume wake akakubali. Yule mama alijua anamsaidia Elisha, lakini kumbe Elisha alikuwa daraja la kupata watoto. Wasomaji wa Biblia wanaelewa yule mama alikuwa tasa. Kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu alikaa pale, alipoondoka akasema, Mungu akutendee nini unataka? Akasema, mtumishi wako sina mtoto. Akasema, utapata mtoto majira kama haya. Yule mama akapata mtoto. Kama yule mama angejaa roho ya ubinafsi, akasema mwache apite, mimi simsaidii, yule mama habari zake tusingezisoma, angekufa akiwa hana mtoto. Lakini alicheza vizuri na wakati ambao ulikuwa unapita mbele yake. Na mimi kukuombea, cheza vizuri na wakati ambao Mungu anauachilia juu ya maisha yako. Okay. Nataka tuangalie kikwazo cha kwanza unachotakiwa kukiondoa. Tuangalie kikwazo cha kwanza unachotakiwa kukiondoa kwenye wakati. Hapa nazungumzia kusudi ndani ya wakati. Kikwazo cha kwanza unachotakiwa kukiondoa. Kikwazo cha kwanza unachotakiwa kukiondoa. Namba moja. Ondoa aibu. Kikwazo cha kwanza unachotakiwa kukishinda, inatakiwa uishinde aibu. Ili uingie kwenye kusudi lako, lazima ushinde aibu. Aibu ndio kikwazo cha kwanza ambacho kinawafanya watu wasifike mahali ambapo Mungu amewakusudia wafike. Ondoa aibu. Aibu inaondoa uwezo wa nje usifanye kile unachokitaka ndani yako. Aibu inaondoa uwezo wa nje, inaondoa aibu, inaondoa uwezo wa nje usifanye kile unachokitaka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nadhani utanielewa vizuri. Angalia kile kitabu cha Marko, Marko sura ya 8 mstari wa 38.
Aibu inaondoa uwezo wa nje, usifanye kile unachokitaka ndani yako. Tafsiri yake inawezekana ndani unataka kitu fulani, lakini nje una nguvu ya kukisema unachokitaka, sababu aibu inaua uwezo wa nje. Ndani unaongea tofauti na nje unakuwa unaongea tofauti. Angalia kitabu kile cha Marko sura ile ya 8 mstari wa 38.
Tasoma kwa jina la Yesu. Maana kila mtu atakayenionea haya mimi
Kwa sababu kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi,
na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo
mimi Yesu nitamwonea haya mtu huyo atakuja katika utukufu wa Baba yangu.
atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone kitu kwenye hilo andiko. Yesu anasema ikiwa mtu atanionea haya na maneno yangu, tafsiri maneno ya Yesu anayo tayari ndani yake. Yesu anamjua ni nani ndani yake, lakini kuna wakati akiwa nje anashindwa kumtambulisha Yesu kwamba ni nani kwake. Anasema mtu akinionea haya, hazungumzii watu wa mataifa, anazungumzia watu waliompokea. Watu wa mataifa hawana neno la Yesu, lakini watu waliookoka wana neno la Mungu ndani yao. Anasema mtu akinionea haya mimi, maana yake ndani yake anajua Yesu ni Mwokozi wangu, lakini anaweza kuona haya kumtambulisha Yesu mbele za watu. Anaweza kuona haya ndani yake huku nje kusema Bwana asifiwe. Yesu anasema nitamkana huyo mbele za watu. Nataka uangalie point kwamba aibu inaongea kitu tofauti na kile kilichoko ndani. Mtu akikwambia okay, ngoja nijaribu hivi. Mabinti nadhani mpo hapa, mabinti labda huwa mnashambuliwa sana na hiyo roho, inawezekana. Ulishakukuta huko na rafiki zako ambao hawajaokoka kabisa, alafu akapita mpendwa kavaa kama alivyovaa Praise, na ulikuwa unapiga nao stori zingine, unamwona mpendwa anakuja amebeba Biblia, ndani yako unasikia kabisa hapa Bwana Yesu asifiwe inakuja, na rafiki zangu hawajui kama nimeokoka. Kwa hiyo ndani yako unaanza mashauri, nimkwepe huyu mpendwa kwa njia gani, na ameshaniona. Kwa hiyo akili yako inasema sasa utafanya kitu kimoja, akifika hapa utamdaka na stori juu kwa juu hadi Bwana Yesu asifiwe asahau. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako unajua Yesu ni Mwokozi, lakini nje kumtambulisha inakuwa ni ngumu. Kuna watu fulani wakikutana na mchungaji, mchungaji kama alikuwa ameangalia chini na yeye anakata kona, sababu anajua yuko na rafiki zake hawajui kama ameokoka, na muda wa kumtambulisha Yesu anajua umefika, sababu mchungaji akifika yeye anasema Bwana asifiwe mwanangu, kumbe wewe una wazi ile Bwana asifiwe ni kama inaharibu status yako. Halafu ukienda ndani unamwambia Yesu nisamehe, nilikosea kukukana, wewe ni Mwokozi wangu, wewe ni baba yangu, nilinde na wachawi, nilinde na watu wa giza. Mchana unamkana, usiku unamhitaji, na ndani yako hata mchana ulijua ni Mwokozi, ila uwezo wa kumtambulisha nje haukuwepo. Sasa nini ambacho nataka niseme hapa? Aibu huwa iko nje, sio ndani. Na aibu ndiyo inafanya watu wengi wasiingie kwenye kusudi ambalo Mungu amewawekea. Mungu anaweza akataka ufanikiwe kwenye biashara, na ndani yako ukapanga kabisa ukasema hapa sikopeshi, sitoi bure, sababu nikikopesha kuna vitu vinapotea, nikikopesha pale sifiki. Sasa nisikilize, ndani unaongea hivi, amekuja mchungaji akasema, mwanangu, nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi. Anakuuliza shilingi ngapi? Ndani yako unasema mwambie 5,000, lakini nje ya aibu inakwambia hamna baba, wewe nenda tu, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia anachoongea? Ndani yako unasema ni 5,000 na itanisapoti, lakini nje kwa sababu unaona aibu, uwezo wako wa nje umemezwa, unamwambia baba, Mungu akubariki, wewe nenda tu. Baba anaenda, lakini ndani yako una stress. Lakini baadaye anakuja mama mkwe anakwambia nataka nyanya, nataka sukari, nataka nini. Ndani yako unamwambia ni kiasi fulani, lakini nje unamwambia mama mkwe, wewe nenda tu, hilo duka litakufa mwanangu, na hamna mchawi aliyekuloga, iliyokuloga ni aibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unapohitaji kufanya vitu vya mafanikio, lazima aibu iondoe, lazima usimame kikamilifu na kile unachoamini. Lazima akija pasta awe ni pasta kanisani, akifika kwenye biashara anaponunua kitu muuzie. Roho wa Bwana akikwambia beba kitu peleka kwa mchungaji, peleka. Sababu mwanangu, ukilipa kitu na maumivu haisaidii kitu chochote, wala mbinguni hawaandiki kwamba Sababu ndani yao hawana uwezo wa kusimamia vile ambavyo Mungu amewapa. Kuna mahali fulani wamekugeuza wewe ndio sehemu ya kukopa, sababu si mtu anatathmini, anafika akienda mahali fulani akasema nikope, anamwambia lo, mimi nimetoka zangu Arusha, hapa sijaja kucheza, leta hela. Kesho ukitaka kwenda kukopa unasema yule jamaa hakubali. Akija kwako anasema nikopeshe, unampa. Na unajua halipi, siku nyingine anakuja mkopeshe, unampa. Kuna watu wanakuja kukopa kwako sio kwa sababu hawana hela, ni kwa sababu wametambua hauna uwezo wa kusimamia kilichoko ndani. Kuna watu wanakuja kukopa na hela wanazo, ila wanasema nikienda pale hela yangu sitatumia. Wanakopa, wanabadilisha njia, biashara inakufa, wanarudi kumlilia Mungu. Ondoa aibu kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba watu wa Mungu hawataona haya kusema na adui langoni. Akija mtu ana uadui kwenye biashara yako, haijalishi ana upako kiasi gani, anapohitaji kukopa kopa kila wakati anakurudisha nyuma, mwambie nahitaji hela yangu, na ukimkopesha dai kweli, dai, kwa sababu unapodai anavunjika kuja kukopa mara ya pili. Bali sikilize, maisha haya mwanangu tunayoishi, watu hawaheshimu mtu, watu wanaheshimu kitu alichonacho mtu. Ukifanya mchezo utakuwa wa chini, na wale ambao ulikuwa unajifanya unawasapoti watakudharau baadaye. Aibu ni kikwazo cha kwanza. Kuna mtu anaambiwa hubiri, anaweza kuhubiri, lakini anaona aibu. Unapata nafasi ya kujielezea, umefika mahali fulani ujielezee, umebeba nini ndani yako? Wanasema simama ujieleze, unaona aibu, unasema hapana, asimame mtu mwingine. Mimi nataka nikwambie, mimi huwa naangalia fursa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwa naangalia fursa. Biblia inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Bwana. Kwa kuna mahali fulani mimi sioni aibu. Ukinipanga ukaniambia utafanya jambo fulani, nalifanyia mazoezi hilo jambo mwezi mzima. Ukisimamisha watu 100, anasema mimi nitasimama. Hiyo ndio akili iliyoko ndani yangu. Kwa kuna muda fulani onesha kile ulicho nacho ndani, usione aibu. Unapopata nafasi onesha ulicho nacho ndani. Wakina Daniel walipopata nafasi walikuwa watumwa, wakaonesha walicho nacho ndani. Yule mfalme anauliza maswali, anaona wanajibu mara 10 ya waganga, akasema nyinyi siwafanyi watumwa tena, kuanzia leo mnakuwa wakuu wa mikoa, kuanzia leo mnakuwa wakuu wa wilaya. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yako ya kujiamini inaweza kukuweka kwenye position fulani, sababu watu wengi wanao wenye akili timamu wanahitaji watu wanaojiamini. Nilikuwa nasema kwenye kongamano kule Kikule, nikasema hivi, wewe kuna mahali fulani unafanya biashara, umeajiri vijana au mabinti watatu wanne, unafika hapo alafu anakuambia imepotea 50,000. Unasema jamani, Bwana atawapiga, mimi ninaye Bwana. Bwana yeye ni Mungu wa rehema. Wewe fanya jambo moja, mwambie mmepoteza hela, nani kapoteza? Kila mtu anasema sijui. Kama unawalipa 5,000 5,000, unaipiga hiyo 50,000 kwa watano, wanatoa shilingi ngapi ngapi? Kwa hiyo unakata 5,000 5,000 leo, kesho unakata 5,000 5,000, kesho yake yule ambaye hajaiba atakuwa makini kwamba jana nilikosa hela, nani aliiba? Sasa wewe ukifika mahali unasema namwachia Bwana. Mungu anapokupa vitu anahitaji uwe na uwezo wa kuvisimamia. Biblia inasema watu wakali hushika mali siku zote, sio wakali wanaopiga kelele kama walevi, wakali wenye msimamo na vile Mungu anavyowapa. Kama vile ambavyo unamuona tai hana mchezo na watoto wake, ukibeba hata yai anaweza kupiga mpaka ukafa. Kadhalika watu walio na Mungu, Mungu anahitaji akiwapa vitu wawe na ukali kuvisimamia. Bwana asifiwe. Ndio maana unamuona askofu wako, kuna mtu akikuuzi anaweza akapata hasira yake akupeleka hata polisi. Hampeleki polisi tu bure, anakuthamini. Bwana asifiwe. Simamia vile unavyo vimiliki bila aibu. Yaani aibu weka pembeni. Ukitaka kufanikiwa weka pembeni aibu. Weka sura ya kazi kwenye kila kitu. Kuna mahali fulani wanakwambia sasa mwanangu, na inaenda vibaya, unawazaje huu mwezi? Naona amwambie bosi nataka hela yangu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme hey, bosi tuliishi vizuri, huu mwezi tu mimi naacha. Unajitengenezea utumwa. Kuna watu uliwapa nafasi, walijaribu kuiteka akili yako na wewe ukawapa nafasi ya kuiteka, unakuwa mateka juu. Walio wakorofi wanalipwa mishahara, walio wapole wanaambiwa subiri. Bosi huwa ana akili, nani mkorofi anapewa hela, nani mpole pole anaachwa. Ukirudi unasema Mungu wangu wewe, Baba nisaidie, silipi haki zangu. Simamia unachopewa. Okay. Bwana asifiwe. Ondoa aibu, toa aibu kwenye unavyovisimamia. Hata Mchungaji wako nikija toa aibu. Siku ukija kule Kivule umebeba vitu utaniletea, najua Roho wa Mungu amekusukuma. Ila nikija na suti zangu nataka kufanya vitu fulani havieleweki, wewe sema tu baba, nakupa jioni, nafuata hela yangu. Na jioni njoo. Hauwezi kufanikiwa kama huna ujasiri huo. Mimi nakwambia kweli. Watu wengi wanaanguka kwa sababu wamekosa nguvu ya kusimamia ambavyo Mungu amewapa. Mungu mwenyewe anatusimamia sisi kwa sababu sisi ni watu wake. Anasema halali wala hasinzii. Anasema anayetugusa sisi amemgusa yeye. Vipi wewe? Jambo la pili, kikwazo cha pili ambacho unatakiwa kukiondoa, kugairisha mambo unayopanga. Ili uingie kwenye kusudi lako, ondoa hichi kitu cha kugairisha vitu unavyovipanga. Ondoa kugairisha vitu unavyovipanga. Hiki ni kikwazo kingine kinachowafanya watu wasifike kwenye makusudi walioyapanga. Wanakuwa ni watu wa kugairisha gairisha. Anapanga leo kitu, kesho amegairisha. Anapanga kitu, kesho anagairisha. Hawezi kufika. Angalia kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Natamani tutaishia hapa kwa sababu ya muda.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 2.
Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 18.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu,
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo nilitaka kuja mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Paulo anasema hivi, nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, shetani akatuzuia. Shetani akatuzuia. Ukisoma Biblia kwa macho ya nje unaweza kuhisi kuna wachawi fulani waliweka nyungo wakasema huko hamwendi, sababu akili za Wapentekoste wengi zinajaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema kuna wachawi fulani walizuia, lakini Paulo anasema tulitaka. Maana yake walikuwa na kusudi la kwenda Thesalonike. Mara ya kwanza wakagairisha, mara ya pili wakagairisha, mara ya tatu hawajaenda, walituma barua. Sasa mimi sitaki tuangalie tu kwamba walishindwa kwenda. Kuna kitu nataka ambacho kiangalie, madhara ya kutokufika mahali ulipopataka. Kama kuna watu ambao Mungu alikusudia Paulo akahubiri kule Thesalonike waokoke, kuna watu walikufa bila kuokoka. Kama kuna watu walikuwa wana ugonjwa ambao Mungu alimtuma Paulo aende kuwaombea wapone, wale watu walikufa na yale magonjwa kwa sababu Paulo hakufika. Unaposhindwa kufika mahali ambapo ulitaka kufika, kuna vitu vinaathirika, kuna watu wanaathirika kwa kutokufika kwako. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, ukitaka kuamini Mungu amewaweka watu nyuma yako, kuna mtu akupe milioni sasa hivi. Ukifungua biashara utaona hiyo biashara ni ngumu kuifanya peke yako. Kuna watu unawaajiri, wale watu walikuwa wanakusubiri wewe saa ngapi utapata hela. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanavuka kupitia sisi. Sasa Biblia inasema mara ya kwanza Paulo alishindwa kwenda, mara ya pili alishindwa kwenda, na mara ya tatu akaandika barua. Maana yake alikuwa anagairisha. Sasa nataka nikuoneshe kitu. Unapopanga mipango na ukawa unagairisha, haugairishi kwa sababu wachawi wamekuroga. Unagairisha kwa sababu shetani anashambulia fikra zako. Kusudi la mtu lipo kichwani. Mafanikio ya mtu yako kichwani. Vile unavyotaka wewe uwe ipo kichwani. So shetani akitaka kushambulia, anashambulia kichwani, anabatilisha kile ulichokuwa unataka kufanya usifanye. Wanasema mwalimu, unaongea kitu gani? Angalia kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 13. Nataka nikuoneshe shetani anashambulia mipango yako. Watu wengi hawajafika mahali wanapopataka kwa sababu wamekuwa ni watu wa kugairisha. Anapanga kitu, shetani anashambulia fikra yake. Anafika mahali anagairi kile kitu. Sababu shetani mahali ambapo anafanikiwa ndipo huwaga anakuja. Soma.
Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 13 imeandikwa, maana watu kama hao ni mitume wa uongo.
Hapana. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 13.
Ndiyo.
Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 13.
Angalia Wakorinto wa kwanza. Angalia Wakorinto wa kwanza
Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 13 imeandikwa, je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu?
mstari wa 13. No. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niangalizie hilo andiko, Pastor. Biblia inasema anachelea yule nyoka aliyemdanganya Adamu asije akaziharibu fikra zenu. Nachelea yule nyoka aliyemdanganya Adamu asije akaziharibu fikra zenu, mkaacha unyofu na usafi. Ndicho andiko linalosema. Tafuta hilo andiko, Pastor. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nachelea yule nyoka aliyemdanganya Adamu asije akaziharibu fikra zenu. Asije akaziharibu fikra zenu.
Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3.
Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3.
Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu,
Lakini nachelea kwamba yule nyoka aliyemdanganya Hawa kwa hila yake asije akaharibu fikra,
mkauacha unyofu na usafi wa Kristo.
mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani, kama unafikiria shetani alienda bustani akiwa anapiga stori na Eva, kasome vizuri tena hilo andiko, kama alikuwa anaongea naye ana kwa ana. Shetani sisi anaongea na sisi humu kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuangalia tena, kaangalia kwenye Luka sura ya 4, Yesu alipokuwa anajibishana na shetani. Usije ukafikiri shetani alikuja akiwa anaonekana na sura yake. Yesu alikuwa anasikia sauti kwenye kichwa chake. Biblia inasema nachelea yule nyoka aliyemdanganya Adamu asije akaziharibu fikra zenu. Sasa kuna ule mfumo unaokufanya wewe unagairisha vitu, unapanga vitu ukiwa na Roho Mtakatifu, na shetani naye anakuja anakuambia hichi hakiwezekani, hichi hauwezi kufanya. Unagairi, unaanzisha kingine, anakwambia hichi hakiwezekani. Unagairi, unaanzisha kingine. Ile roho ya kugairi gairi ndiyo inayokuchelewesha usifike kwenye kusudi lako kwa wakati. Shetani anacheza na fikra. Okay, ngoja nijaribu kwa watu fulani. Kuna muda ambao uliwahi kupata hela ukasema nikipata 200,000, nikipata 200,000, nikipata 200,000 nafungua genge. Nikipata 200,000 nafungua genge. Nikipata 200,000 naenda kuuza mitumba kule Karume. Halafu Mungu akakusaidia ile 200,000 ukapata. Ukipata ile 200,000, akili ya kuambia ukafungue genge inakuja. Halafu shetani anakuja anakwambia ukienda kufungua genge ukachukua nyanya, nyanya zikioza inakuwaje? Hakuna mtu mwingine yoyote atasikia, unasikia peke yako ndani. Shetani anajua hapo unatoka. Kwa hiyo kazi yake anakuja kukuongelesha ili ustop uendelee kubaki kwenye mateso. Sababu lengo moja ya hofu ni kukubakisha mahali pa mateso. Okay. Unasikia kama ushauri fulani hivi wa urafiki. Unaona kweli nyanya zikioza anapeleka wapi? Alafu inafika baadaye tena unasema niende nikachukue balo la mitumba. Akili inakwambia nyingine ndani yako inasema kama ukichukua balo la mitumba, mimi nilikuwa nauza viatu Karume kabla sijaokoka, mama anajua. Sasa ukichukua balo la viatu unaona ni balo tu, hamna kukagua kwamba vikoje. Tulikuwa tukifungua tunakuta viatu vingine vya Wachina vimejaa lami, hata uoshe haitoki, vingine vimebanduka soli. Sasa hofu inakwambia ukienda kuchukua lile balo likawa na traki alafu zimetoboka, ama traki za watu fulani ambao wanavaaga pana, inakuwaje? Unasema mbona kama kuna sauti ya Roho Mtakatifu inanishauri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kuna sauti ya Mungu naisikia hapa. Sasa ili ujue sio ya Mungu, nisikilize. Ukiwa na hela, hela huwa inaongea. Ukiwa na hela, hela huwa inaongea. Nikikupa mwanangu Edina hela sasa hivi ambayo ulikuwa hauna, na mwendo wako unabadilika. Sio wewe, hela inakwambia tembea hivi. Hata ukipita kwenye nyanya za watu wameziweka hapa pembeni, unatembea ukiwa na ujasiri, sababu ukikanyaga hata kumi unajua buku haifiki. Okay. Sasa kwa sababu hela inaongea, na hiyo hela inaanza kukuongelesha.
Kama hauna mipango, hela inakupangia cha kufanya. Kwa hiyo hela inakwambia umekula matembele sana, ukitoa tu hata 5,000 ukanunua leo hata samaki, unapata hasara gani? Si 5,000 tu. Jioni kuna sehemu unaweza ukapata 5,000 nyingine ukarudisha. Ikifika baadaye mchungaji kaja kukutembelea, lakini nakwambia baba anakulaje matembele? Sauti nyingine inakwambia chukua 10,000 kanunue kilo. Baadaye ukirudi kwenye wazo la baro inasema hela haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unafika mahali unakuwa na hiyo hofu. Baadaye sauti inakwambia umevaa sana ndala zimetoboka, kanunue, kanunue. Ikibaki ndogo kabisa unasema ngoja tu nimalizie. Kuna muda imebaki 20,000, 10,000, umetoka kwenye genge, kwenye baro, unarudi kwenye kukaanga miogo. Anasema bwana nikakaange miogo 20,000 inatosha. Unapiga na hesabu kabisa. Miogo ya 5,000, mafuta ya 5,000 na kuni. Naenda kuuza, biashara inaenda. Unamuuliza rafiki yako mmoja kwamba mihogo kule Kitunda pale karibu na hospitali mnachukua shilingi ngapi? Anakwambia mihogo pale tunachukua kiasi fulani. Nikikata vipande unaona kabisa faida inakuja. Anasema wanafanya kazi za ndani wanalipwa 60,000. Mbona mimi na uhakika wa kuweka faida 5,000? Anasema ngoja niende kwenye mihogo. Unachukua beseni lako la mihogo, sijui beseni ama mfuko, kuni, unatafuta kijiwe. Ikifika usiku shetani rafiki yako anakuja tena. Anakwambia umetokea wapi mwanangu? Wewe umetokea wapi? Kule mbali. Singida. Sasa nakwambia kuna rafiki zako ulisoma nao Singida, na mmoja anakaa pale na mwingine anakaa pale. Vipi wakikukuta huko barabarani na kuni unachochea, umekosa nini? Si usubiri tu baraka za Bwana. So unafika mahali fulani unaona kama rafiki yako anakushauri vizuri, unasema kabisa mimi nikaange kweli, atanitangaza, atasema fulani msimuone ananiposti ni muuza miogo huku Kitunda. Kwa hiyo ukifika hapo unachoka. So watu wanagairi kwa sababu kuna sauti zinaongea ndani yao. Wao Paulo anasema hivi, nachelea yule nyoka aliyemdanganya Adamu asije akaharibu fikra zenu mkaacha unyoofu. Maana yake kuna kitu kilikuwa kimenyooka, shetani anakuja kukipindisha kiende tofauti. Nataka niseme na mtu mmoja ambaye anasema mimi kuanzia leo sitagairi. Yesu alikutana na magumu pale msalabani, akasema Baba, kama inawezekana kikombe hichi kiniepuke, lakini sio mapenzi yangu, mapenzi yako yatimizwe. Tafsiri yake Yesu alikuwa anasema kile ulichohitaji kiwe, naomba kisiende tofauti. Mateso ni kweli ya msalaba yanaumiza, lakini ulichotaka kiwe, nataka kiwe vile vile. Na wewe ukiamua vitu, amua usibadilishe. Wamama wa zamani tupungiane mikono. Wow. Wow. Wamama wa zamani walikuwa wanahifadhi hela kwenye vibubu, lakini nyundo walikuwa wanakaa nayo jirani, na ikikosekana hata jiwe litakivunja. Kwa hiyo wanasema anachukua na daftari anaandika, huu mwaka nitahifadhi hela, nitahifadhi hela, nitakuja kukivunja mwezi wa 12. Kila ikitokea shida, macho yanaenda kwenye kibubu. Kila ikitokea tabu, hela macho yanaenda kwenye kibubu. Unakitizama kibubu, usitazame kibubu, tizama mipango ndani ya kibubu. Ukitazama kibubu kama kibubu, utatoa kilichoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inafika mahali fulani unasema nadaiwa kodi, huyu mama amekuwa mkali. Sauti inakwambia ukivunja kibubu pale 60,000 hivi ukose. Alafu 30 utaenda kuongezea kwa Debora pale, unalipa, mambo yanakuwa shwari. Ulishawahi kujiuliza kama kibubu kisingekuwepo ungetumia njia gani nyingine? Sasa tafuta hiyo njia kama hauna kitu. Unapoweka mipango usigairi. Sasa leo kuna vibubu vya vijana, vijana tunanyoosha mikono juu. Bwana Yesu asifiwe. Vibubu vyetu sasa hivi ni akaunti za Tigo Pesa, za benki, na nyundo zetu ni namba za siri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka mipango, unasema hela fulani sitoi. Baada ya muda fulani bando likiisha usiku mwenyewe unaweka, unatoa, unasema kesho nitajazia. So mtu yeyote ambaye anagairisha vitu hawezi kufanikiwa. Yaani mtu yeyote anayegairisha vitu hawezi kufanikiwa. Biblia inasema, no, sio Biblia, Waswahili wanasema ndondondo si chururu. Maana yake mipango unayoweka kidogo kidogo huwa inazaa vitu vikubwa. Lakini kama una uwezo wa kuicontrol Vile unavyotamani uwe hauwezi kuwa. Jitahidi sana unapoweka mipango uitimize ile mipango kama ulivyopanga. Kutimiza mipango uliyopanga inahitaji nguvu, inahitaji bidii, inahitaji kujitoa na saa nyingine kujikana. Kusudi lako ili litimie, ni lazima kugairisha vitu iwe mwisho. Ukisema mwezi huu nanunua kochi pale na pale, usije ukabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nawapenda sana wamama. Sasa sijui wamama wa sasa hivi wamekuwaje. Wamama anamaanisha wanawake. Mwanamke akisema naweka kochi pale, anaweka. Akisema naweka kochi pale, anaweka. Ndio maana unaweza ukaenda sehemu ya kula chakula, ukiona mwanamke katoa hela yake ya kununulia chakula, mwangalie mara mbili, kwa sababu yeye mipango yake huwa inazuia asimsaidie mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu zaidi usiwe mtu wa kugairisha mambo. Ukisema nafanya jambo fulani fanya. Ukisema nasoma soma. Hivi kuna muda fulani anasema, kuna mtu mmoja anasema mimi sijui kuongea Kiingereza. Kwa nini usiende kusoma? Bwana Yesu asifiwe. Sababu Kiingereza husomi ili uajiriwe. Unasoma tu kwa ajili ya wakati fulani utakutana na mtu. Uje kukutana na mzungu na roho Mungu anakuambia ukiongea vizuri hapa kuna fursa zinafunguliwa. Lakini haujui cha kuongea. Nenda kasome. Hatusomi ili tufanikiwe kwamba tuwe tuajiriwe kwenye makampuni, lakini tunasoma ili tupate fursa fulani. Nenda kasome. Wewe mtoto mdogo kama huyo anasoma anajua Kiingereza. Sasa wewe na akili imeshakomaa unashindwaje? Uwezo wako wa kuelewa ndio upo kirahisi zaidi. Nenda kasome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia Mungu nitaongea lugha zaidi ya 5. Na naomba huku nasoma kwa sababu ndani yangu na mawazo ya kufika mbali. Na waza nikafikia wale watu nitaongeaje nao. Na sio tani kama ananiona nabeba madaftari naongea naenda shule. Ukiwa na maono yanakupangia uweje, ukaaje, ufanyaje. Usigairishe vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahitaji kufika unapopataka, usigairishe mipango yako. Usigairishe mipango yako. Fanya kile ambacho ulikuwa umepanga. Kuna watu wana maombi hapa, anasema kesho naanza maombi ya kufunga na kuomba. Hii hali nimeichoka. Yesu amesema anaponya magonjwa yote. Ikifika kesho, rafiki yako yuko kwenye fikra nimekwambia, anakwambia hii ni saa 6 za usiku. Unaona tumbo linavyokwangua. Inakuwaje asubuhi? Asubuhi ukiamka anakwambia itakuwaje mpaka jioni? Yule rafiki yako kichwani anakwambia usifunge leo, utafunga kesho. Nataka nikwambie kitu kimoja, shetani anajua Mungu anatenda vitu kwa wakati. Kwa hiyo akikuzuia usifunge leo, ukifunga kesho yeye hana shida. Alijua leo kuna jambo Mungu alihitaji kutenda. Anaweza akakuzuia usifunge siku ambayo ilibidi ufanikiwe, akakuruhusu ufunge siku za kesho ambazo Mungu hayupo. Unasikia? Mungu yupo kila mahali, lakini anaangalia mipango yake. Kama roho Mungu anakuambia kesho funga, maana yake kuna kitu mbingu zinataka ziachilie kesho. Shetani akikuzuia kesho ukafunga kesho kutwa hana shida, kwa sababu anajua kesho kutwa Mungu ashaachana na wewe tayari. Ndio maana kuna watu wanafunga hawaoni matokeo, kwa sababu kuna siku ambayo unatakiwa kufanikiwa, shetani huwa analeta vita. Okay. Sasa mtu mmoja anaongea kitu ndani ya Ayubu 15:21 inasema sauti za utisho ziko masikioni katika saa ya kufanikiwa kwa mtu, mtekaji nyara atamjia juu yake. Maana yake siku ambayo unahitajika kuvuka, shetani naye anaandaa majeshi yake yote kukuzuia usivuke. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe. Nimesema mafanikio yako yapo kichwani. Mipango yako hakuna mtu mwingine anajua. Kuna mtu anaweza kukuona vile anavyokuona, lakini ndani kuna namna ambavyo wewe unajiona. Kuna mahali fulani usihitaji support ya watu ili wakushike mkono kwenda unapopataka. Kuna mahali fulani inabidi uambie moyo wako kwamba mimi ni fulani na lazima nifike pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali jiambie mwenyewe, usitafute support. Watu wanaweza wakakupinga, watu wanaweza wasikukubali, watu wanaweza kukuonesha kwamba hauwezi, lakini wewe amini vile ulivyo ndani. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake hivyo ndivyo alivyo, sio wamonavyo mtu, anavyojiona mtu. Unavyojiona wewe, jikubali, hivi nilivyo, nitafika pale. Hakuna mtu wa kukusapoti wewe. Kuna watu wanaopambana kujenga nyumba zao, hakuna.
Anze kujenga nyumba ya mwingine. Anza kuamini kile ulicho nacho, anza kujenga peke yako. Mungu ataleta watu wakusaidie kujenga, uende mahali ambapo unapopataka. Bwana anapoachilia mafundisho haya, anahitaji kumwona kila mtu asimame kwenye nafasi ambayo mbingu zinatambua awepo. Biblia inaongea kuhusu habari za mtu mmoja, jina lake alikuwa anaitwa Gideon. Gideon alikuwa ni maskini. Gideon alikuwa ni maskini kuliko watu wote wa familia yake. Gideon, Biblia inasema baba yake Yoashi alikuwa ni kuhani wa madhabahu ya Baali. Siku moja malaika wa Bwana, katika praise tunapanda. Siku moja malaika wa Bwana akamtokea Gideon. Yule malaika wa Bwana alivyomtokea Gideon, malaika wa Bwana akamwambia, amani iwe nawe e shujaa. Gideon akakataa, akasema, mbinguni mnajuaje mimi ni shujaa? Mimi ni maskini kuliko watu wote kwenye familia yangu. Oh, malaika anamwambia, mbinguni haujaandikiwa hivyo, wewe sio maskini. Mbinguni tunajua wewe ni shujaa, na sisi tumekuja ili tukurejeshe kwenye nafasi ambayo Mungu alikuweka. Mungu hakukuleta duniani Gideon bure. Mungu alikuleta Gideon uwe mtetezi wa taifa la Israeli. Amka kaponde madhabahu za Baali alizonazo baba yako. Simama kwenye kusudi lako. Nami naongea na mtu mmoja, haujaja duniani bure. Bwana ameweka kusudi juu yako ambalo Mungu ameweka ndani yako. Simama kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Mungu anapotutizama hatizami majina yetu, anatizama alituleta tuwe wakina nani. Umechelewa kwa muda mrefu, ni wakati wa kupiga hatua. Umechelewa muda mrefu, ni wakati wa kwenda mbele. Umechelewa muda mrefu, ni wakati wa kusimama na heshima yako ionekane. Nilikwambia dunia haiheshimu watu mwanangu, lakini dunia inaheshimu kitu alichonacho mtu. Jitahidi ulichonacho kionekane, jitahidi Mungu alivyokuweka uwe hivyo. Nataka wakati mtu watumishi wa Mungu wanaabudu hapa, uinue mikono yako juu. Natamani uabudu katika roho. Leo tuko Kitunda, sijui awamu nyingine tena lini tutakuwepo hapa, lakini lile ambalo Mungu amelikusudia usilione limetoka kinywani kwa Pastor James. Ona ni neno ambalo linahitaji uende hatua nyingine. Ona ni neno ambalo linahitaji uvuke mahali fulani. Ona ni neno ambalo linahitaji upige hatua. Ona ni neno ambalo linataka kukutoa chini na kukupeleka juu. Mwambie Baba, nahitaji niwe yule ambaye mbingu zimeniandika. Mwambie Baba, natamani kufika pale ambako wewe umekusudia. Yawe ni maombi yako. Yesu, inua mikono yako juu. Wakati huo watumishi wa Mungu wanaabudu. Nifanye kama wewe unifinyange Yesu, nifanye kama wewe.
Kwa jina la Yesu, Toka mahali ambapo Bwana amekufungia. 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 Kila vikwazo vinavyosimama kushindikiza kusudi lako vinaondoka. Vikwazo vinavyozuia usifanye kazi ya Bwana vinaondoka. Vikwazo kwenye familia yako vinavyozuia watoto wako wasiende kwenye hatima zao vinaondoka. Kwa moto wa radi, kwa moto wa radi, kwa moto wa radi, kwa moto wa radi, kwa moto wa radi. Kila kikwazo kinachozuia ufaidie Mungu aliyetaka kinaondoka, kinaondoka.